Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia subscribe notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo tunaendelea kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media kumjibu dada Jacqueline Wolper. Hii ni baada ya Jacqueline Wolper bana wiki kadhaa zilizopita kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amemtoa bikra, kwa maana kwamba ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wake, na kiukweli hata kama hivi sasa yupo katika mahusiano yake mapya ya mume wake huyu bwana mkubwa Rich Mitindo, ukweli ni kwamba bado anamkumbuka Alikiba na anatamani kama ikitokea Alikiba bana amkubalie Jacqueline Wolper bana warudiane. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba Jacqueline Wolper yupo na mahusiano yake, kwa maana kwamba wamefunga ndoa na mzee Rich Mitindo. Sasa kitendo cha yeye Jacqueline Wolper bana kuanza kumzungumzia Alikiba wakati yupo na mwanaume mwingine ni swala ambalo kiukweli hata mwanaume hawezi kujisikia vizuri. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda ikawa labda hili swala ambalo amelizungumza mwanadada Jacqueline Wolper huenda ikawa labda amepangwa na bwana mkubwa Alikiba ili aweze kuzungumza haya ili aweze kumfanya Alikiba aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamezungumza mengi sana kusema kwamba kitendo cha Alikiba naye sasa kuingia kwenye masuala ya kutafuta kiki, masuala ya kutrend kwa mitandao ya kijamii, kiukweli sidhani kama inaweza ikawa vizuri kwa upande wake, kwa sababu mashabiki wengi sana wamemzoea bwana mkubwa Alikiba kwamba ni miongoni mwa wasanii wana ile kitu tunaita wisdom, kwa kwamba ni mtu ambaye ana busara sana na kiukweli huwezi kusikia maskendo skendo ya bwana mkubwa Alikiba. Sasa kwa ile ambalo amelizungumza mwanadada Jacqueline Wolper kusema kwamba sijui Alikiba ndiye ambaye amemvunja bikra, lakini pia anatamani azae na Alikiba, lakini pia anatamani Alikiba arudiane naye, ni swala ambalo kama vile watu wengi wamekaa kusema kwamba huenda Alikiba ameamua kuanza sasa kuingia kwenye kiki na ndio maana huenda amemtengeneza mwanadada Jacqueline Wolper aweze kuzungumza haya. Lakini akumbuke tu kwamba Jacqueline Wolper bana yupo katika mahusiano yake, na kiukweli hili swala bana sio zuri kwa upande wa mwanaume, hawezi kujisikia vizuri. Sasa kuna baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba haya ndio mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyakataa kila siku ya kuwekwa vingasti, kwa maana kwamba vibenteni. Huyu Rich Mitindo bwana amewekwa kibenteni kwa mwanadada Jacqueline Wolper, na ndio maana hana kauli kwa Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper anaweza kuzungumza lolote lile, Rich Mitindo hawezi kuzungumza kwa sababu amewekwa kingasti. Na kiukweli watu wengi wameshauri wazazi ambao wana watoto wa kiume kwamba ilibidi wawapambanie sana watoto zao ili waweze kupata kazi za maana, kwa sababu haya masuala ya kuwekwa kibenteni kiukweli anakuwa kama vile ni masuala ya fedhea. Mwanamke anaweza kuzungumza lolote lile ambalo yeye anakuwa akijisikia, kwa sababu yeye ndiye mtafutaji, lakini pia yeye ndiye anakufanya uweze kuwa mjini. Ndio maana Rich Mitindo ameamua kukaa kimya, lakini ni sakata ambalo kiukweli hata nani angekaa akilifikiria linakuwa kama vile sio zuri hivi kwa mwanadada kama Jacqueline Wolper bana kuanza kuzungumza kauli kama hizi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui Alikiba ndiye ambaye amemvunja bikra. Lakini mbaya zaidi ni kwamba anawaza kusema kwamba anatamani leo kesho arudiane na Alikiba kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao hawezi kumtoka akilini kwake. Sasa kitu ambacho kiukweli kama vile ni kitu cha fedheha hivi kwa mzee mzima Rich Mitindo. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, maneno yalikuwa mengi sana mpaka tuliona Alikiba alipata wadhaa kipindi fulani kulizungumzia hili swala na kusema kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yote hapa Tanzania, na baadaye tukaja tukamsikia mwanadada Jacqueline Wolper alilizungumzia hili swala pia kusema kwamba pia anatamani kumzalia Alikiba kama nilivyokuambia hapo, na tukaja tukaona kwamba Alikiba pia alilikataa hilo swala. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile Jacqueline Wolper amekuwa akilazimisha hivi kwa mzee mzima Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kama vile akimkataa hivi kwa ajili ya kulinda status aliyokuwa nayo. Sasa siku ya jana bwana, baada ya hizi taarifa kurudi tena baada ya mwanadada Jacqueline Wolper bana kufanya interview na moja chombo cha habari huko Tanzania na kuendelea kuweka msisitizo wa kauli yake hii kusema kwamba yuko tayari kurudiana na Alikiba kama Alikiba atakubali, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba anatamani amzalie Alikiba na bado ipo kichwani mwake. Alikiba alizungumzia hili swala na kusema kwamba ukweli ni kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sasa yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii kunihusu mimi kwamba nimekuwa sijui nikijihusisha na mahusiano ya wanawake wengi hapa Tanzania, lakini nimekuwa ni msiri. Ukweli ni kwamba hawa wanawake bana, huenda kuna namna ambayo wanaitafuta kupitia mimi, lakini kusema kwamba eti nimetoka kimahusiano na mwanamke yote hapa Tanzania, hicho kitu bwana sidhani kama ni kweli, kwa sababu sijawahi kujihusisha na mahusiano na mwanamke yoyote yule hapa nchini Tanzania. Wamekuwa tu wakijitafutia trending, wamekuwa wakijitafutia kiki kupitia mimi, lakini dhahiri shida kwamba sijawahi kutoka kimahusiano na mwanamke yoyote yule, lakini hawa wanawake ambao wamekuwa karibu na mimi wamekuwa tu ni washikaji zangu, lakini sio swala la kusema eti nitatoka nao kimahusiano. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii ni mambo ambayo yanatakiwa yapuuzwe, lakini mimi pia siwezi kukaa eti nimtengeneze mtu ili aweze kunitafutia mimi trending, kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao. Mara nyingi sana mimi maisha yangu huwa naweka personal sana, na wala sipendi kuweka maisha yangu private. Kwa hiyo siwezi kuweka maisha yangu public. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa ni kitu ambacho kuna namna ambavyo watu huenda labda wanawatumia wadada waweze kuzungumza haya ili waweze kunichafua tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusema kwamba eti mimi nimetoka kimahusiano na mwanamke yote hapa Tanzania, hicho kitu sio Cha kweli. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Alikiba bwana kumkataa bidada Jacqueline Wolper ambaye kila siku amekuwa akizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amemtoa bikra, na Alikiba kukataa kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanaume, amini na mwanamke yote yule hapa nchini Tanzania, amekuwa akijitafutia tu trending. Na ikumbuka kwamba sio Jacqueline Wolper tu peke yake, wadada mbalimbali wamekuwa hivi sasa wakimzungumzia Alikiba kwamba wamekuwa wakimiss katika swala zima la mahusiano, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba huenda labda Alikiba anawafikisha hawa wanawake na ndio maana wamekuwa wakimkumbuka bwana, kwa sababu wanawake wengi sana hivi sasa wamekuwa wakipata ile changamoto ya kufika kileleni kwa wanaume ambao wapo nao. Kwa hiyo huenda labda Alikiba alikuwa akiwafikisha kileleni hawa wanawake na ndio maana wamekuwa wakimkumbuka kila siku. Imetoka kijamii kusema kipindi fulani hivi tulimsikia mwanadada Diva the Boss ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi, na pia alizungumza kusema kwamba anamkumbuka mzee mzima Alikiba. Lakini vile vile tuliona mwanadada hapa anamzungumzia Esha Buheti, naye pia alipata wasaa kulizungumzia hili na kuzungumza kusema kwamba amekuwa akimkumbuka sana Alikiba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya, na huyu mwanaume alikuwa naye hivi sasa hawezi kumfikia Alikiba kwa yale ambayo amekuwa akiyapata. Lakini vile vile tuliona mwanadada Maua Sama naye pia alitangaza kusema kwamba anatamani kumzalia Alikiba, na wanawake wengi sana ambao wamekuwa hivi sasa wamekuwa kama vile wakitafuta nikuvute kumtaka mzee mzima Alikiba ili waweze kurudiana naye, na mashabiki kuzungumza kama nilivyokuambia hapo kusema kwamba huenda mtu ukiondoka kwake alafu ukimfanyia mazuri lazima kukumbuke. Dhahiri shahiri kwamba huenda Alikiba amekuwa akiwafikisha kileleni hawa wanawake, ndio maana hivi sasa wamekuwa wakimkumbuka. Lakini Alikiba kwa vile ni mtu ambaye kuweka mambo yake personal, na ndio maana kila interview ambayo amekuwa akiifanya amekuwa akikataa. Lakini kweli ni kwamba Alikiba ametoka na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania kuliko hata Diamond ambaye watu wengi wamezungumza kusema kwamba ndiye ambaye ametoka anaongoza kutoka na wanawake wengi hapa nchini Tanzania. Ukweli ni kwamba sidhani, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao ametoka na wanawake wengi, na ndio maana hivi sasa mambo yameanza kuwa hadharani, kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumekusogezea mpenzi video yetu wa Bomet. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Jacqueline Wolper kuna watu ambao wamekuwa wakimtumia ili aweze kumchafua Alikiba, au Alikiba ameamua tu kufunika kombe bwana labda apite kuona kwamba ni kweli amemtoa bikra mwanadada Jacqueline Wolper juu ambaye amekuwa kitrend? Drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo lingine kalma kwa trend hapo Bomet, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bomet. Baki nasi for more updates.